How are you, Nairobi? How are you? Mpaka sahi, mpaka twende Mombasa, nataka wote tuwe naongea Kimombasa. How are you ni? Watu wa Mombasani, how are you ni? Waluya fanya hivi, sio kushika kama ugali. How are you ni? Okay, turn to the person sitting next to you, give them a high five. Oh, tell them you must have been a beautiful baby. Oh, hawa kweli ni warembo cha kweli. Haya, ya. How are you, everybody? Great to see all of you. You're looking absolutely amazing. First of all, ladies, let's appreciate the men in the house. Kama mnaweza kosa kwenda Eritrea mukae hapa. Pigia watu makofi, wamejaribu sana. I hear nowadays, I understand nowadays ati watu wanapika chai na nimesema uchemushe hiyo chai ama unipate Eritrea. Hata ukipigia watu wa River Road unasikia ndio haha Eritrea. Eritrea wauzi spare parts, by the way. Great to see all of you. So Mombasani twaja na by the way. Twaja Mombasa. Kuna watu wa Mombasa hapa ndani ya nyumba. Watu wa Voi, Wundanyi, Mombasa wako wapi? Hebu niwaone watu wa Mombasa. Watu wa Kinoo weka mkono chini tafadhali. So we coming to Mombasa tarehe 12. Sema bahari ya vicheko. Sema bahari ya vicheko. Suleiman, nashukuru sana kukuona. Hamida, how are you? Sasa mambo. Suleiman, wanikumbusha jamaa mmoja tulikuwa tunasoma naye. Alikuwa haja namba 34 out of 35 na 35 hajafanya mtihani. Sasa kumsalimu wa. But then, why do Kenyans have such a negative attitude, by the way? Hata mtu akinunua gari, you don't complicate. Hiyo gari amenunua. Ngoja uone ikipata accident. Hii haiwezi kaa nayo sana. Hata even if you buy a house ya 10 million, hii iko na ghorofa, wewe ngoja ujione ataanguka kwa stairs. Huyu. Then we need to start complimenting each other. Now, first of all, I need to recognize all the lawyers in the house. Let's appreciate all the lawyers in the house. There are lots of lawyers, mawakili, who have been admitted to the bar. The first time I had someone admitted to the bar, I was like, wow, bar gani, 1824 ama Galileo. Also, we have athletes, international athletes, guys who've won marathons after marathons. I'm seeing my good friend, Collins Kosgei. A big hand to Collins Kosgei. He's a world champion. He's a world youth champion, by the way. We have Mr. Ndegwa here, African world champion. Kukimbia marathon, by the way. Now, all the other champions, we have athletes in the house. Wako wapi wale wengine? Wajua huwezi kuwajua. Wanatembea tu hivi. Lakini mkianza kukimbia, ha! Mzungu, I'll be translating later. Sorry, I'll try to. Yeah, I know. I won't pick on you. So let's appreciate our athletes, by the way, in a special way. Do you know we hardly appreciate our athletes? These guys are world beaters. They world there, out there, by the way. If you walk with the Tergat or Ndegwa or Kosgei, utaachwa kwa airport. They have security. Hii story unajiita maprezo hapa, akina prezo ati star. Kwanza unatolewa hizo bling bling, huwezi ingia ile kitu ya titititi, unaachwa hapo, by the way. But our celebs are our athletes. They are our ambassadors. They keep winning year in, year out. And when they come here, nobody receives them. It's only their mothers with their maziwa, milk. We can do better than that. Let's appreciate those athletes of ours, all right? So now, because I'm just thinking, Gor Mahia is not good, it's not that great. It's only that the pressure from Mashabiki, my pressure, yeah, Gor Mahia, they have to win. So I'm just imagining if Odhiambo won a gold medal, London, you'll never hear the end of it. Part of all is just a song. Na alikuwa number 15. A, E, O, this, E, O, this, N, O, this, E, E, O. What we do this? Okay, show your love for the very hardworking, very handsome Baba ya Mutu, the one and only Manjoro. Manjoro. Where? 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 Where?
DJ twende, DJ, DJ. DJ twende, Tafadhali.
Me nah nobody. As you watch me, you think me running.
Haya, kata. Hiyo sikuwa nimetrain. Kuja hapa wewe. Iko wapi? Kuja Niki. Kuja hapa. Hii ndio kazi unaweza harass boss. Harakisha wewe. Na tusisumbuane. Ah! Unaona? Unaona kazi yangu?
Njoro.
Hii ni kazi yangu.
Njoro, mtoto mweupe umetoa wapi?
Ni vitu unakula. Kula vizuri. Lakini sasa huyu mtoto alileta shida kwetu. Ile hospitali tulikuwa, kuna mzee wa Karen.
Yes. Yes.
Ule birthmate wa mtoto wangu.
Yes.
Birthmate, baba yake na mama yake walikuwa hapo. So the grandfather came.
Yes.
Aliona huyo mtoto, the reaction was so good. Oh my God, son, I'm so proud of you. A baby boy, akamgote, a baby boy, so proud of you. Babangu alikuja 15 minutes later. So casually. Kako wapi? Yaka. Njoroge, kuja hapa ija kidogo. Rangi nyeupe kwetu imetoka wapi?
Hey, Njoro! Give it up for, give it up for, give it up for Baba Natasha!
Hey. Hey. Wapi arudishe picha?
Congrats, by the way, bro.
Wapi arudishe?
Sikujua unaweza fanya kazi hivyo. Ah, we.
Nilikuwa naona vitu very different ukiwa hospitali. Hapo ndio nilijua difference ya wazee wa Kiambu na mzee wa Karen. Wazee wa Karen anaingia na bibi yake labor ward. Anamuencourage. Amemshika mkono. Honey, you can do this. Honey, can you remember? We wanted a kid, honey. This is the moment, honey. Make me proud, honey. I love you. Honey, please. Honey. Ha. Mzee wa Kiambu ana encourage bibi yake akiwa kwa dirisha. We, sukuma. Yeah, things were so different. Things were so different. Mpaka niliona hapo kuna wazee wako so caring. Mzee amekaa hapo nje, wazee tulikuwa na wasiwasi. Iko wapi hiyo kiti? Wazee tulikuwa na wasiwasi sana. Umekaa hivi hapo nje hospitali. Mzee wa Karen amekaa, akiona daktari, he's so concerned about mtoto. Daktari anapita, "Doctor, excuse me, my name is Charles. How is my wife? How is my kid? Are you sure they're okay? Are you sure, doctor? Please, I want to ask for something. Doctor, please, do me a favor. Take care of them." Na nakaa chini. The same spot. Mzee wa Kiambu daktari anapita, ile kitu atamuitisha haihusiani na mtoto. Amekaa hivi anaona daktari, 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 simama daktari. Uko na mti ya kiberiti nikavuta sigara. Hapo niliona vitu so different. Niliona vitu so different. Mpaka ile kitu wazee wanaongea hapo nje. Wazee wa Karen walikuwa wanaongea vitu zinahusiana na hospitali hapo nje. Wamekaa hapo nje unasikia, "Ah, I'm Mr. Brian, you Mr. Damian, yes. So you are a boy or a girl? A boy. Ah, congratulations. How many kgs? 4.5. Ah, congrats. Mine was 4.6." Wanahagiana. Wazee wa Kiambu walikuwa wanaongea vitu hazihusu watoto. Naona nakwambia wewe, kama kuna kitu imepanda ni bei ya miji. Managu hazinuni. And then you know when as they are talking, kuna watoto ulia. So wazee wa Karen walikuwa so concerned mtoto akilia, wanaongea 2 kgs, wanasikia, "Ngeh, could that be my son? I need to go and see my son. I need to go." Mpaka anavutwa. No, he's okay. I need to go see my son. I'm sure it's Damien. Anavutwa. Wazee wa Kiambu wanaongea, miji zimepata. Katoto, ngeh, daktari, mnaweza sogesha watoto huko tafadhali? And then you know in life, mkitaka kupata, wale watu wanapanga kupata watoto, pateni watoto for a reason and ikuwe a very good reason. Unakutanga wazungu wakitaka kupata watoto, wanakujanga wanapata mtoto, wanakaa chini, they agree kupata mtoto. Sema, "Honey, we need a second born because you know now Charles is 6 years. He needs somebody, he needs a brother or a sister.
Honey, we need a second child. Honey, we are financially stable. We can do this, honey. Let's do it. Kwetu tulikuwa watoto wa 9. Babangu alikuwa anatafuta wa 10 na the wrong reason. Mama Njoroge, tuongeze ka 10. Kwa nini baba Njoro? Okay. First born anauzaga mahindi, si ndio? Second born ni shomerea. Tutafute kamwokozi ka hii nyumba. Unasikia madhe amesema, ai, last time ulisema tutafute leo tukapata shomerea. Sitaki hiyo maneno. Ongea baya niende Eritrea. Thank you, ladies and gentlemen. I love you.
Honey, God loves you. Sweetheart, God is thinking about you. I'm talking to you, babe.
Churchill Show on the road, tuanzia pale Mombasa.
Flamingo Home tunakuja tarehe 12, makamu zikwenda mbele, yani piga ua. Hamna ile ala lile, au sio eh?
Ni bahari ya vicheko, the biggest wave of laughs at Flamingo Resort Friday. All your favorite comedians, Professor Hamo, Mammito, Majimoto, Njoro, YY, Chipukizi, ZD, entrance 2000 VIP, regular 1000. Flamingo Resort Shanzu. Get your advance tickets at Nakumatt Nyali, Flamingo yenyewe Resort, Naivas Nyali. Tukutane huko na usiache yeyote nyumbani, manake ni bahari ya vicheko. Habari ushaipata. All right, now today's on the show, we're saying goodbye to January. February is a love month, and we can't wait to have an amazing show lined for you. Have a big show surprise after Mombasa, tarehe 12 bana, wa 12 pale Flamingo, na umake sure umepata tikiti mapema, wanakujaga late. Churchill bana, tulikuwa tusubiri jua liishi. Ukuta show, ukichelewa chelewa utapata mwanasi wako, so uje mapema. Tarehe 12 Flamingo, au sio? Umepata habari, habari ushaipata, sawa. Mje na kila mtu, hiyo ni moja. Ya pili, February is a month of love, si ndio? So we have a big artist coming. The first show we'll be doing back here at Carnival at the Dome. We have one of the biggest artists, reggae artists we have in the country, Wabinduria Alaine. Alaine. You know that song? Do you know that song? Now let me tell you about that song. You remember that song? No, that song is called Wafula. You remember the time Alaine came here? Tukacheza kama mchezo mchezo. We actually went to studio, recorded it. When she comes, tunaenda Kakamega, we shoot the video and then we launch it. It's called Wafula. Do we have some Luhyas in the house? So that's the song we'll be launching here, all right? All right, now this is where you give a standing ovation. I don't know how you call this, because when someone has achieved so much, you won Boston Marathon, Chicago Marathon, all these marathons, and you're still humble, you come to serve your people, and you've done your degree. I think it's in honor usimame, you give him a standing ovation, tell him you're doing well, mkimbiaji, all right? Let's rise up on our feet as I introduce you on stage Honorable Mheshimiwa Mkimbiaji Wesley Korir. All right, Wesley Korir. Wapi makofi ya Wesley Korir? Karibu sana. How fast can you run from here to there?
Do I try?
Tujaribu bana. Haya, one. Wesley Korir.
Thank you.
Have your seat, you may have your seats. Karibu sana Wesley. Oh my goodness, Wesley, unafanyaga hivi aje? By the way, watu wa Cherengani wanakusalimia sana. Did you know you could run fast?
I think when I was a young kid, I wasn't really that good kid. I was a kid that would get in trouble and then would run away from trouble.
Right.
And nobody would catch me.
So you've been running away from trouble.
So I used to run away from trouble all the time.
You've done very well for yourself.
Yeah.
Now kuna picha zako tulitafuta. Sijui kama utatueleza hapa ni wapi, ni lini. Sasa wewe ndio mgani hapa?
The second one.
Those are your sisters.
From my elder sister.
Yes.
And then I'm the second one.
Yeah.
And then my other sister.
Yeah.
Then my brother, my other sister.
Na hapa ni wapi?
Hapo ni primary.
Yes. Inaitwaje shoe uniform?
Hiyo inaitwa biribiriet.
Yes. Viatu naona kidogo mlikuwa mmesahau. We, na hii ni Monday. Alright. Hebu nikuulize, ulikuwa unakimbia ukiwa shule ama college ndio you discovered unaweza kimbia mbele ya wazungu ukaanza kukimbia?
So nilitoka, I was born in a very poor family, as you can tell from the pictures.
Yeah. Humble, yeah.
And I went to high school. A priest from Ireland paid for my school fees.
Right.
So when I finished high school, I did very well. I was supposed to come to University of Nairobi, but my parents didn't have enough money to pay for my school fees. So I got a scholarship. I found somebody, Paul Ereng, told me that you can get a scholarship to go to America, run, and study. I realized when I was young, I was a troublemaker and I used to run away from everybody.
Right.
So kuna hiyo talent. So nikaanza kuchomoka.
Na kuchomoka ukachomoka.
Nikachomoka ya kutosha.
Na umechomoka ndugu yangu. Hiyo kuchomoka imefanya ukashinda. Which race is this? This is
That is Boston Marathon 2012.
yes, number 1.
Yeah, number one.
Yeah.
That is after I won the LA Marathon.
Right.
And that's my wife. Right there.
So what's her name, by the way?
Her name is Tara Korir.
Yeah.
Yeah, she's from Canada.
Yeah, huh? Right.
We went to school together in University of Louisville.
Okay. Right.
She's a runner too. She runs for Canada too.
Okay. So now there's something unique you do every time you do the race about your sandwiches.
So, when I ran my first marathon in America, I went to Subway and I got a footlong sandwich, tuna sandwich.
Right.
I take half, I eat half, and then I look for a homeless guy in the streets and give him the half. And I did that first time I ran my race and I won the race. So it's become a culture. So every time I go to every race, they invite me to a race, they have to look for a Subway, and then I have to look for a homeless guy to give one sandwich, yeah.
Apart from, do you have one specific race unakumbukaga unasema hii ilikuwa ngumu sana, hata sijui nilishinda aje?
I think it was the Boston Marathon, 2012.
Right. How was it ukipita hao watu? How's that feeling?
It felt good. It felt good, especially when you're about to win Boston Marathon. When you talk about Boston Marathon, you talk about the amount of money you're going to win, and then you see somebody in front of you, and you know that that person, if I pass that person, it is another more than 20 million.
To cross the right. Yes. Yes. Shida yako. Yes.
So unaangalia mbele yake, unaangalia shida imeisha.
Yeah. Yeah. Unachua. Unasema kwenda shida pia. But also you must have talent. There's a lot of discipline in it.
Yeah, it takes a lot. I think running a marathon is not the big issue.
Mm.
Training for the marathon is the hardest thing because you have to wake up every day in the morning, do more than 20 kilometers.
Yes. Yes. Yeah. Right.
Like today when I woke up, I did 25 kilometers. And you do that every day.
Yes, every day.
So that is the hardest.
Yes.
Yeah.
So in other words, huwezi nona.
Kuna inaitwa haribu mwili, unda wallet.
It's normal. Yeah. Kali sana, kali sana. Tuweke athletics mbali. Now, mheshimiwa.
Really, I just focused on development, focused on what I wanted to do for the people of Cherangani, focused on my dream for the people of Cherangani, and they voted for me. And I became the MP of Cherangani.
So how long do you want to be the MP?
I don't see myself as a politician. I see myself as a leader because I didn't come through any political party. I came as an independent candidate. I think I have a passion for helping people. I have a passion for solving problems. And I think I know the problems the country is facing, and I want to be part of that solving the problem. Me coming and becoming an MP was really a sacrifice. Because I had to live my life in America. I was sponsored by Nike. I'm still sponsored by Nike.
And Nike had promised me if I became an American, they will triple my salary they were paying me. But I had to leave that. The day I was supposed to become an American was the day I was coming home, 2013, to become an MP. So I had to make a choice.
Mark Zuckerberg, the guy is your friend.
Yes. Yeah, they're my friends.
Yes.
Yeah.
Yeah, you talk on the phone. Yeah.
I went to Facebook last year. So every year I go to run in America, I go to Facebook. I went and spoke to as a motivational speaker to Facebook, and they're sponsoring a dairy project in my area. And through Facebook, sponsorship, we have started a microfinancing for dairy farmers. So if a farmer has a cow, they have 5 liters of milk, and they have a kid that they need to take to school, they come, they take the loan, and then they deliver the milk to the dairy for the whole year while they pay off the loan.
Yeah, and let me tell you, God is going to bless you in a special way.
Thank you, thank you.
Now, tell me, what is the kind of Kenya, as we finish, what kind of Kenya will you want to see now in leadership in all areas?
I think the kind of Kenya that I want to see and the kind of Kenya that I dream of is a Kenya that depends on itself. Is a Kenya that stands on itself. Is a Kenya that believes in itself. And it's a Kenya that knows that they're the best in the world.
Thank you very much, Mheshimiwa Mkimbiaji Wesley Korir. Let's appreciate Wesley Korir. Now, Korir, what do you do for fun? By the way, what do you do for fun?
I love going to church.
Right.
I love dancing.
Hey! Mheshimiwa Wesley Korir. Back to comedy. Wapi Nduria, the finest lady in comedy, still at the university. Show your love for the very talented Mammito. Mammito.
Saseni. Umeona huyo nani? Sasa wazungu. Hello. We umeona huyo mwingine mzungu huyu nani ameenda na mzungu. So hata mimi wacha nijaribu my luck. You never know. But unajua amekuja hapa amesema ati yeye ni MP na yeye ni mkimbiaji. Honestly, alivotiwa ama alikimbia na kura? I'm just saying. Mtu anafaa aongee na Magufuli. Amwambie yeye ni president, yeye si discipline master. Yeah? Unajua imefika place yenyewe anaambia wasichana tu wasivae short skirt. Yeah? Unajua very soon ataambia machalio akitembea huko Tanzania lazima wataki. Na before you know it wataambia Tanzania by 4:30 kila mtu asubuhi ukuwa umeamuka. But hizo vitu anasema juu ni Tanzania. Unajua president wa Jamaica hawezi sema kitu kama hiyo. Ati akuje aseme juu atapashwa, akuje aseme, "Yeah man, Wolan shatter, this one for the girl them. Yeah man, whether black, white, Chinese, whichever kind you are, in my country for today, no wearing no miniskirt, no shirt skirt, no booty shirt, in shirt nothing shirt at all." Unasikia amepashwa huko na Sisili, unasikia, "Ah, Mr. President, I want to talk to you. You don't want us to wear no miniskirt, no booty shirt, nothing shirt at all. I will tell you this, we are going to wear nothing at all. We are going to put everything in the air for everyone to see, going back to our liberty like in Africa, roots and culture." Wao huona ni kama wametoka Africa. Tuliwapeleka huko na tujawahi waendea. Okay? You took them from us, we don't want them. The Africans, you took them from us. Yeah, tuwataki. Anaelewa? Unajua kuna wengine waelewangwi. Umeiona venye mzungu wengine wao huona ni kaa tujui kizungu. Akuja anakuambia, "Hello." Sijui mbona lazima washout. Hi.
Ati unakaa mwingine alikuja akaniambia, "Mammito." Nikamwambia alikuwa ananiongelesha nikaa sijui kizungu. Ati "Mammito." Okay, alikuwa Mspanish. So na akakuja akaniambia, "Mammito, we meet on Tuesday." Nikamwambia yes, we'll meet on Tuesday. Tuesday, you say we meet on Tuesday. Nikamwambia yes, Tuesday. Okay, we meet on Tuesday. Not Monday, not Tuesday, not Wednesday, not Thursday, Tuesday. Okay? Tues. I'm like, no, najua kizungu ni Tuesday. So when you're talking to us, we know English. You colonized us, so we know them. We know English. Yeah. Lakini kuna time ingine nashanganga ni nini ilikuwa mbaya na shosho yangu. Alikuwa anajificha nini? Sasa ningekuwa Black American. Ati anaona wazungu wanajificha. Anyway, but mimi unajua mapasta sasa hivi wameambiwa lazima wakuwe na certificate. Mimi sijui kama mnakubaliana, but mimi mwenyewe nakubaliana. Juu honestly speaking, tunaona kuna venye pastors wa majuu wao kuongelesha hadi una feel the love. Una feel appreciated. Ulikuwa single unatoka hapo una feel yes, you are in love with God. Juu kwanza wanaanzanga, kwanza wale wa blacks wenye wanaanzanga, Praise God church. Today I just feel like talking to somebody. Kwanza majina wanakuita, honey, God loves you. Sweetheart, God is thinking about you. I'm talking to you, babe. God is always there for you, darling, with you, pumpkin, cupcake. Alafu hadi message wanakuambia, don't you let nobody put you down. You deserve the best. I said you deserve the best. Is somebody feeling me? Is somebody feeling me today? You are feeling me? You feel blessed, sweetheart? Unasikia hata nyinyi mnasikia vizuri. But sasa wa Kenya, jameni, unasikianga ni kaa ni matusi. Hata huwezi enda Kiswahili service. Nakuja, oh, Bwana asifiwe. Kumbuka kwamba wewe ni kondoo wa Mungu. Kwa hivyo nataka kuongea na nyinyi makondoo. Ageukia jirani wako umwambie wewe ni kondoo. Sio mimi, ni wewe. Mimi ni mchungaji. Wewe ni but kaa kuna kitu yunifurahisha ni nini? Ni wamama. They understand the language of their kids. Kwanza mothers, I appreciate who understand ile kitu yenye mtoto wake anasema. Kaa juzi nilikuwa nacheza na katoto ka jirani hapo. Kakasema akwatitita gutiti. Mama yake akasema, ah, usimpe. Nikamwambia, ai, kwani anataka nini? Soda baridi. Thank you, Mamito Eunice.
All right.
Mwambie, haha, I know.
Naona bado, naona bado. Naona bado, naona bado. Nairobi.
Churchill Show on the road, tuanzia pale Mombasa.
Flamingo Home tunakuja tarehe 12 makamu zikwenda mbele, yani piga ua. Hamna ile ala lile, au sio eh?
Ni bahari ya vicheko, the biggest wave of laughs at Flamingo Resort Friday. All your favorite comedians, Professor Hamo, Mammito, Majimoto, Njoro, YY, Chipukizi, ZD, entrance 2000 VIP, regular 1000. Flamingo Resort Shanzu. Get your advance tickets at Nakumatt Nyali, Flamingo yenyewe Resort, Naivas Nyali. Tukutane huko na usiache yoyote nyumbani, manake ni bahari ya vicheko. Habari ushaipata.
Mambo?
Poa.
Ehe, unaitwa nani?
Noela.
Noela.
Yeah.
Tell us about the school.
Shule yetu iko na 1500 pupils in total. Na wote wanaleadiwa na Madam Rhoda Kipkore na Madam Diana Mwangi.
Ehe. Nimepita pale nikaona kuna special. What is that?
Pale special unit ni ya special kids.
Yes. Oh, uh-huh.
They are helped there. They have their meals there.
Oh, yes. Yes.
They eat really good food. Hata saa zingine wana
Nani anajua what is the meaning of Eurobond?
Kwenye pesa zinapotelelea.
Ai, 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 ai.
Euro na bond, mwenye amezaliwa Euro.
Nani anajua job ya advocate?
Kutetea.
Kutetea. Advocate anateteaga nani?
Madingo.
Court of Appeal ni nini?
Koti ya pilo. It's the second highest court in Kenya.
Which is the highest court?
Supreme Court.
What happens in parliament?
Watu kunywa chai. Wanagombana.
Hey.
Wanachapana na brick face.
Hey. Arsenal ni timu ya wapi?
Australia.
Australia. Coach wa Man U anaitwa nani?
Lucy Vangala.
Lucy Vangala. Solar powered. Wow. Hodi. Ndio hiyo. Ah, yes, this is amazing. Nani angejua lugha hii kume? Hey, unaitwa nani?
Kevin Kiarie.
Kevin Kiarie.
Yeah.
Hey, hey, hey. So what is this?
Solar school.
Solar school.
Yes.
Uh-huh.
Tunatumia solar kusomea hapa. Ililetwa huku by the Korean government in conjunction with the Kenyan government.
Watu wa class gani ndio husoma? Kama ni wa Any class.
Any class. Yeah.
From nursery.
From nursery.
Wanakujaga hapa?
Yeah.
What do you do with your computer?
I research things that I did not know.
Kama nini?
Acronym ya order of adjectives.
Order of adjectives. Hapo ndo tunaachania. Tuendelee hivyo hivyo.
And now, all the way from Eldoret, Chebarbar, the lady you've come to love. Show your love for the very talented Jemutai.
Jambo. Jambo Nairobi. Collins Koske yako wapi? Shika inachaisa. Lumursi kabisa. Lakini mpake kwa kukimbia na javelin. Last week nilikuwa nyumbani juu wazungu walikuwa wamekuja kuintroduce boxing. Lakini watu wa nyumbani hawajui boxing. So kulikuwa na kijana anaitwa Kibet anataka kufanya boxing. So akaulizwa, Kibet, you've been fighting for how long? Akasema 4 years. 4 years, wow. Where? Shule nilikuwa napigania chakula. So, Koske, kaa kwa mbio. Unajua uzuri yako unaweza fanya boxing. Unaweka mtu ngumi na unatoka mbio, atakutoa wapi? Hawezi kukupata. Nilisema 2016 nataka ku appreciate watu. Iko huu msichana wa bank. Ule msichana unaingianga bank, unachukua receipt ukigeta anakwambia ya. Ticket number 4 go to cashier number 1. Kitu sipendi na huo msichana ni kunifuata fuata kila bank nikienda ako. Lakini afadhali akae bank kushinda akue kwa choo za kanjo. Una imagine mtu anakuita uingie choo number 1 na uone mahali amekaa, utaingia? Kuna kitu niliambiwa na rafiki yangu ikanichekesha sana. Ati mtu alienda kuingia kwa lift akaambiwa imejaa, akasema ni sawa nitasimama. Ni watu wamezoea kukaa kwa Nissan, kwa basi mpaka wakipewa lift na gari ndogo wanataka kusimama.
Nasimama kutoka Nairobi hadi Kapkonga. Leo nataka pia kusaidia wale wa shamba wanatoka nyumbani. Ukikuja Nairobi ukuje uishi kama sisi divas. Unajua sisi watu wa kitu ya kwanza unafaa kujua kumix English na Kiswahili. Like I kuchad, I lalad, I ended. Alafu mtu akikwambia story hata kama ushiki, cheka for no reason umwambie haha, I know. Ama kutumia Kisungu mahali ni kama haiwezekani. Ati Choni alinipigia simu nikasema hello, akasema hello, nikasema what the hell? Kitu ya pili unafaa kujua kukuja Nairobi, jina yako ya kwanza ubadilishe. Mimi niliingia Nairobi nikiitwa Stella Chemutai. Nikatoa ya kwanza nimeweka hadi nirudi nyumbani. Siku hizi naitwa Bootylicious Fefecious Chemusi. Na pia ukijipea jina, jipee jina inafanana na sura yako, si ndio? Kwa rafiki yangu alikuja anaitwa Dorcas Chepkemei akajipea Princess. Na kweli ukimwangalia anakaa king. Haya, naitwa Chemutai.
Right about now, the guy who gave you this song, let's go. Okay, rise up on your feet. Let's do this. Let's put it in style. Hamida, great to see you. Mniafu. I say, wacha kuambie bonge la wimbo, I say.
Nashukuru sana.
I say, hebu wengi sana wajua umetoka wapi na wimbo mlikujaje?
Nashukuru sana.
How did you come up with the song?
Okay, natokea Pwani. Mimi ni Mkenya. Jina langu kamili naitwa Sudi Mohamed Sudi. Wengi wanaona kama mimi ni Mtanzania, lakini hapana. Si Mtanzania, lakini bado niko na familia huko.
Na sasa wimbo mzito sana, hayo maneno ya huo wimbo ulikuwa maanisha ni kisa cha kweli ama?
Yeah, kusema hilo la ukweli ni marehemu mke wangu ambaye alikuwa tunakosana sana, ndio nilimwimbia.
Ah, pole sana.
Yeah, ilikuwa tunakosana kosana vitu fulani kidogo. Sasa alikuwa mimi nikikasirishwa naingia studio na naimba.
Naam. Ehe.
Nikiimba kitu kinakuwa kizuri.
Naam.
So aliniinspire na mambo mengi kibao sana, na Mungu ailaze mahali pema peponi roho yake.
Naam.
Yeah.
Sasa lazima tuimbe huu wimbo tena, maana mimi mwenyewe binafsi naupenda sana. Kuna bwana fulani pia upenda sana, angekuwa hapa angekuwa piga nduru saa, aitwa Maina, wamfahamu yule.
Si ndio?
Napenda sana wimbo huu.
Kweli kweli nishasikia sana, nishaambiwa sana.
Nilimjulisha wimbo huu.
Na by the way,
Mimi simjui lakini anishampata habari zake.
yani hata sijui nisemeje kwa sababu ile ukweli, yani mara kuna siku fulani nilikuwa na marehemu mke wangu nikiangalia wakati Alikiba alikuwa amekuja, nikamwambia siku nikifika pale, akaniambia hata usijali, pale utapakanyaga utashangaa tu.
Naam.
Na leo hii kama kweli Mungu amejalia nimekutana na Churchill, nashukuru sana.
Ah, sisi twashukuru. Yeah, it's our honor by the way. Sasa apart from huo wimbo umeimba upi mwingine? Maana bado tutarejea hapo.
Iko nyingine inaitwa Kule Kule.
Kule kule. Uweze kutugusia tu ile.
Kule Kule. Ningekuwa na uwezo wa kuona mbeleni, bora nirudi kule kule kwa zamani.
Kali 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 tena sana.
Bwana, inaitwa Kule Kule.
Naam naam. Ehe. So tutarajie yapi mwakani?
Okay, mambo mazuri zaidi yanakuja.
Naam.
Kuna ngoma nyingine nimefanya na Amelina kama watu walivyokuwa wanaitisha, na kuna nyingine tunafanya na Christoph na Rapdamu.
Naam. Naam.
So mazuri yanakuja zaidi na zaidi, na muzidi kunisupport, na mimi nawaahidi sitowabwaga hata siku moja. Yeah.
Asante sana. Basi tufanye huu wimbo tena mara moja alafu tufanye acapella.